Deliverance FM Radio, radio ya mwaka wa mbele inayosikika kutoka Dar es Salaam, Goba la Stanza lilipo hema la ukombozi la Deliverance Ministry Church, na kwenye usukani ni mimi Shedrack Kilasi Mwagito. Mwendo wameshaupiga wanahabari wakaketi na kuzicharaza kurasani, na sasa ni kazi yangu kukufikishia hapo ulipo kilichoandikwa kwenye kurasa za mbele na nyuma ya magazeti yaliyotufikia mezani kwetu, ambayo ni Raia Mwema, Uelekeo, Nipashe, Mwananchi, Mwananchi Huru, Mwana Halisi, wa Machinga, Tanzania Yetu, Tanzania Leo, Zanzibar Leo, Habari Leo, Uhuru, Mwanahabari, Raia Mzalendo, Majira na Taifa Tanzania. Hayo ndiyo magazeti yaliyotufikia siku ya leo mezani kwetu, lakini naanza na gazeti la Mwanahalisi. Lissu aitesa serikali, uhuni mtupu, ni katika sakata la CUF. Uteuzi RC DC wanajeshi waibua utata wa katiba, linaandika gazeti la Mwanahalisi, ambapo mara nyingi linaandika zaidi makala za uchambuzi wa kisiasa, na habari hizo zinapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa. Tahadhari, mafua makali uviko 19. Serikali yawataka wananchi kuchukua hatua madhubuti kujikinga na magonjwa hayo, yaagiza hospitali zote za rufani na vituo vya afya kuongeza kasi ya ufuatiliaji wagonjwa. Oho, usiyempenda kaja, ndio hii. Hii ni hatari sana, na kila mwananchi anatakiwa kuchukua tahadhari kama ilivyoandikwa hapo. Wengi mnaweza kuwa hamjui maana ya uviko, lakini uviko ni korona. Yaani kwa maana nyingine korona imerudi tena. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua tahadhari, sio kwa vituo vya afya tu bali ni pamoja na wananchi, nikiwa na maana ni jamii nzima, kwa sababu mgeni huyu alikuja akatutesa, akatuumiza, tukafungiwa ndani, lakini mwisho wa siku akaondoka, lakini sasa amerudi tena. Kwa hiyo tahadhari kwetu ni kitu cha msingi sana, na taratibu si ni zile zile. Basi hapa ndipo unapoona bei ya barakoa ikipanda juu, ikiwa na thamani zaidi. Wazee wa sanitizer saizi zitauzwa sana tu, ndio wakati wake. Wadau wapongeza uzinduzi wa makao makuu ya ulinzi. Simulizi ya kusikitisha anayedaiwa kuua mke. 120,780 kumchagua mbunge jimbo la Peramiho. Dr. Kikwete aeleza alivyomfahamu Pengo, linaandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Na sasa niko na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, lenyewe linaandika Heche ataja ilipo nguvu ya Chadema, atoa masharti kuwafungulia milango makada waliohama, asisitiza hakuna mwenye mapembe ndani ya chama, tone tone yaendelea licha ya akaunti kufungwa. Jaji mkuu aonya mawakili kuchelewesha mashauri. Agizo la Mwigulu, mtuhumiwa uporaji wa mali za mjasiriamali akamatwa, apata ujauzito kwa kupandikizwa kizazi cha marehemu. Hii imekaaje? Bodi ya kanisa la Wasabato yavunjwa. Ripoti maalum mashamba yanavyozika ndoto za watoto. Serikali yatoa tahadhari ya mafua makali na uviko 19. Simba mbabe wa Yanga Zanzibar. Hizo ni habari kutoka gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Haron, serikali itaendelea kusimamia utawala bora. Idadi ya usafiri wa anga yaongezeka Zanzibar. UN yataka usitishwaji vita Sudan. Kikosi cha zimamoto chapokea gari, boti za uokozi.
Zanzibar Leo linaandika katika ukurasa wake wa mbele, na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Tanzania Leo. Katika ukurasa wake wa mbele, habari kuu asubuhi hii ni Samia aweka historia uwekezaji bilioni 987, achochea mapinduzi ya sekta ya viwanda, uzalishaji sukari kufikia tani 271,000. PPAA yafungua fursa kwa vijana 878 kuzuia zabuni za shilingi bilioni 586. Serikali yatoa tahadhari ongezeko la uviko 19, mafua makali, dengue. Dr. Magembe aeleza dalili za kila ugonjwa. Tanzania mwenyeji mpango ununuzi dawa vifaa tiba SADC. Peramiho Shiwinga kuchagua mbunge diwani leo. Na hilo ni Tanzania Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa nina gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Habari kuu asubuhi hii, mamlaka yazuia zabuni za bilioni 587. TRA yaagizwa mifumo kuongeza wigo wa kodi. Rita yavunja bodi kanisa la Wasabato. Mrithi wa Jenista kupatikana leo. TAKUKURU Mwanza yaokoa bilioni 85. Walimu 77 walipwa madai. Madereva wafa magari yakigongana kuwaka moto. Tanzania yaeleza UN maendeleo sera huduma za jamii. Askofu ataja sababu Kardinali Pengo kuandaa kaburi. Serikali kuratibu ufadhili masomo nje, yatangaza 10 wa ufadhili wa Samia shahada ya uzamili. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Na sasa nipo na Mtanzania Leo. Upekee wa muungano Tanganyika na Zanzibar ni muungano pekee wa nchi mbili huru Afrika uliofanikiwa kudumu. Ni mmojawapo ya miungano ya kipekee duniani. Umeleta umoja na mshikamano, heshima pande zote mbili. Muundo wake, uimara wake wawa gumzo katika diplomasia duniani. Rais Samia aongoza kikao cha kamati kuu Dodoma. TRA yawamwagia milioni 240 vijana 9 wabunifu. Malalamiko ya viwanja mbadala wapatiwa ufumbuzi Dodoma. Polisi Moro yachunguza ajali iliyoua watatu. Ni katika gazeti la Mtanzania Leo. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Mwananchi Huru. TRA yawamwagia milioni 240 vijana wabunifu. Malori ya gongana uso kwa uso Morogoro na kuwaka moto, watatu wafariki. Upekee wa muungano waipaisha Tanzania kimataifa. Ni kwa upekee wa muungano ulioanzishwa kwa amani na makubaliano, sio kwa nguvu. Ni muungano pekee wa nchi mbili huru Afrika uliodumu. Nyerere, Karume wasifika kimataifa kwa kufanya uamuzi uliokuwa sahihi. Baadhi ya nchi zilijaribu kuungana hazikudumu. Na serikali yatoa tahadhari ya mafua makali, linaandika gazeti la Mwananchi Huru katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Na Raia Mzalendo ndio zamu ya gazeti ambalo lipo mkononi mwangu kwa sasa, na katika ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika muungano wa Tanganyika na Zanzibar unavyosifika kimataifa umeleta heshima, umoja, mshikamano wa pande zote mbili. Muundo wake, uimara wake wa nguzo diplomasia ya kimataifa umekuwa muungano wa kipekee zaidi kuliko mingine duniani. Kuna umuhimu kuifahamu vizuri historia yake na kuielezea. Kijana aondoka na milioni 50 za TRA kwa ubunifu wake. Dr. Kisenge JKCI kufungua tawi DRC Congo. Peramiho kuchagua mbunge diwani leo. Kamati kuu ya CCM yakutana jijini Dodoma.
Raia Mzalendo naliweka mezani, na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Sauti Yetu. Wabunifu tuzo TRA wabeba mamilioni. Balozi Hamisi Musa aagiza kutanua wigo zaidi. Kamishna Mwenda awapa matumaini walipa kodi, ofisi zinazotembea zazinduliwa rasmi. Malalamiko viwanja mbadala yapatiwa suluhu. Dr. Akwilapo aunda timu mbili, aagiza viwanja 352 viendelee kuuzwa. Profesa Mkumbo, Mkulazi ni kielelezo cha serikali kuimarisha uwekezaji. Jafo amvaa mkandarasi daraja la Kitomondo, linaandika gazeti la Sauti Yetu. Na sasa mkononi nina gazeti la Wamachinga. Serikali yatahadharisha kurejea kwa Uviko 19 mafua makali. Mganga mkuu wa serikali ataka Watanzania kuchukua hatua za kujikinga. Sasa ni mwendo wa matumizi ya barakoa. Serikali yasajili dawa mpya ya kuzuia maambukizi ya VVU. Dr. Homera awasilisha taarifa UN kuimarika huduma za kijamii Tanzania. Jaji Chikaya rais mpya mahakama ya Afrika. Rita yavunja bodi ya wadhamini kanisa la Wasabato. Na sasa mkononi mwangu nina gazeti la Mwanahabari. Miradi ya kimkakati nchini yaiweka Tanzania katika ramani kimataifa. Serikali yajipanga kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Mganga mkuu wa serikali awataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Asema Wizara ya Afya imeendelea kufuatilia mwenendo wa magonjwa hayo yakiwemo mafua makali na uviko ambayo huenezwa kupitia majimaji. Mwanahabari naliweka pembeni, na sasa nina gazeti la Uelekeo katika ukurasa wake wa mbele. Habari kuu asubuhi hii inasema Rais Samia awaandalia vijana mabilioni kusoma. Ujumbe wa DRC waona fursa Muhimbili, bima ya afya makundi maalum kuanza leo. Jafo aupa msukumo mpya ujenzi daraja la Kitomondo, tahadhari uviko 19. Ni gazeti la Uelekeo. Na sasa tunaachana na habari za kurasa za mbele na kuzigeukia kurasa za nyuma kabisa, mahususi kwa ajili ya michezo ambazo zinaandika michezo. Na sasa tunakwenda kushuhudia habari nzuri kabisa za matokeo ya jana. Azam, Simba na Yanga. Nani alinuna na nani alicheka? Wewe unajua na mimi najua, lakini kuna ambaye hakufuatilia na hajui. Tunamjuza kupitia kurasa za mwisho kabisa ambazo ni mahususi kwa ajili hiyo ya michezo. Na tunabaki kwenye gazeti la Uelekeo ambapo ukurasa wake wa mwisho lenyewe linaandika dimba la Afcon Arusha kukamilika Julai. Nsajigwa achukua mikoba ya Evans Otieno Prisons. Simba yavutwa mkia na Dodoma Jiji, na Yanga yaishusha JKT Tanzania kileleni. Mwanahabari katika ukurasa wake wa mwisho lenyewe linaandika Simba yalazimishwa sare ya bila bila na Dodoma Jiji. Nsajigwa akabidhiwa Prisons ya Mbeya. Yanga yaichapa JKT Tanzania 5-0.
Ni katika ukurasa C Nyota Mlandege Job.
KMC nyota Mlandege amfagilia Job. Na achana na gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wake wa mwisho. Na sasa nina gazeti la Wamachinga nalimulika katika ukurasa wake wa mwisho. Simba yaambulia sare kwa Dodoma Jiji. Yanga yaichapa JKT Tanzania 5-0. Mayele aweka rekodi Pyramids. Nyota JKT Tanzania atabiriwa kiatu CRDB FA. Mwisho kabisa katika ukurasa wa gazeti la Wamachinga. Na sasa nina gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho lenyewe linaandika Mwigulu aagiza kasi BRT kuongeza AFCON 2027. Yanga yatuma salamu kwa Simba. Bodi ya ligi ya kaa sawa dabi ya Kariakoo. Ni katika gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mwisho.